Mheshimiwa Rais, tunapozungumzia dira, tunakwenda kuweka mwelekeo wa mpango ambao tunataka tufike wa Tanzania katika miaka kadhaa, iwe 25, iwe 30 au whatever itakavyoamuliwa. Lakini tunakwenda kujitengenezea mpango wa mafanikio ambao utatuongoza kufika hapo ambapo tumekusudia. Lakini tunakwenda kutengeneza dira ya pili ambayo hii italenga focus yetu, Mheshimiwa Rais, kwenye hili italenga namna gani Watanzania tunataka tufike wapi ndani ya miaka ambayo tutaipa. Uandaaji ni jambo moja, lakini utekelezaji ni jambo la pili. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kukupongeza sana wewe pamoja na Rais wa Zanzibar kwa hatua ambazo zimezungumzwa hapa za mafanikio. Hii dira ilikuwepo, lakini kama isingetekelezwa leo tusingekuwa tunazungumzia mafanikio haya. Mheshimiwa Rais, niwaombe wenzangu wote ambao wako kwenye ukumbi huu tukupongeze sana kwa makofi mengi sana kwa utekelezaji mzuri. Mheshimiwa, Tanzania tumeendelea sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi kubwa mnaendelea kuifanya na kazi kubwa mwelekeo unaonekana mnaiandaa kuifanya kubwa zaidi. Naamini Watanzania watakaokuwa katika miaka ijayo wataikuta Tanzania ikiwa bora zaidi kuliko hata siku za nyuma zilizopita. Mipango ya kimaendeleo inaendana na hali ya teknolojia tuliyonayo, na hili ni waombe sana Watanzania wenzangu, tunapokwenda kuzungumzia dira ya maendeleo, msingi wake ni msingi wake tunakwenda kuzungumzia jambo ambalo lina maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo hatuna budi Watanzania wote popote tulipo, aliye mjini, aliye kijijini, kushirikiana na kuunga mkono juhudi hizi za maendeleo. Hili ni jambo, Mheshimiwa Rais, lazima lituweke pamoja Watanzania, maana siamini kwamba kuna Mtanzania ambaye hapendi maendeleo. Mimi naamini Watanzania wote wanapenda maendeleo. Kwa hiyo focus hii ambayo tunakwenda kuitekeleza, tunapaswa makundi yote ya rika zote tuzungumze lugha moja tu Tanzania, maendeleo na si chenginecho. Hayo mengine yote, Mheshimiwa, yatakuja kwenye mafanikio ya maendeleo hayo ambayo tunakwenda kuyaandaa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kuwaomba sana Watanzania kuendelea kudumisha umoja, amani na mshikamano na kutoa maoni yao kwa kadiri watakavyoweza, maoni ya kujenga, ya kulenga mwelekeo ambao utatupeleka kwenye mafanikio makubwa. Kwa upande wa Zanzibar, tutaendelea kutoa mashirikiano makubwa, na kamati hizi zitakapokuja tutatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha wanaweza kufanya kazi zao bila matatizo yoyote, lakini kwa mafanikio makubwa.